Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake, ametupa uhai na nguvu na afya. Tukiendelea basi kutafuta mbinu mbalimbali za watu kupata usaidizi juu ya afya zao. Leo nimepata bahati ya kutembelea maeneo ya Mbande Chamazi, karibu kabisa na Azam Complex hapa, mashallah. Kuna ndugu yangu, mama yangu, kipenzi chetu ambaye yeye katika wadau wangu wakubwa wa kutumia dawa zetu hizi za asili, dawa za kisunna tunaita hivyo, lakini asili maana yake hazina chemical, dawa za kawaida, lakini zinafanya vizuri katika maradhi mbalimbali. Mama yangu atajitambulisha kweli, lakini pia tutazungumza kwa mukhtasari nini ambacho leo umetamani kutuambia watazamaji mbalimbali duniani. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nakufahamu, lakini mtazamaji huenda hafahamu jina lako nani, na asili yako hasa mzaliwa wa wapi?
Mimi naitwa Tatu Athmani, ni Mpogoro wa Mahenge.
Maenge kule Mnyumbi Bombi.
Timbira huko.
Mtimbila kabisa. Dar es Salaam ulikuja kujaje ama ni umezaliwa Dar es Salaam?
Nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa.
Haya, ndugu zangu wa Pogoro, nimemtembelea ndugu yenu, lakini kwenu siku nyingi hajaja. Msimlaumu kwa sababu ya maisha yametanuka, dunia imekuwa kubwa, mashallah. Tuko kwenu leo, tuko kwako leo. Kuna siku tuliwahi kuzungumza juu ya maradhi yako ya moyo. Hem, niambie kwanza ilikuwaje mpaka ukasibiwa na dhiki ya maradhi haya?
Mimi sielewi ilikuwaje, isipokuwa nilijikuta tu na kifua kinanisumbua. Nikaenda hospitali Mbande hapo, hospitali ya serikali, nikapewa dawa nikatumia zikunisaidia. Baadaye nikaambiwa nipime kifua kikuu, yani TB. Nikapima nikaonekana sina, nikahamishiwa za KM. Za KM nikaenda nikaambiwa nina pressure, kwa hiyo imesababisha mtanuko wa moyo. Kwa hiyo nikatoka nimetumia dawa nikaona hazijanisaidia, nikaamua nianze dawa za asili. Ndio nikaja nikakutana na wewe, ukanipa dawa zile nikatumia zikawa zimenisaidia.
Kwa hivyo walikuthibitishia kwamba pia moyo ulikuwa umetanuka.
Moyo ulikuwa umetanuka na una mafuta mengi.
Allahu Akbar. Ni muda gani maradhi haya kwanza yalikusumbua kabla ya kuonana na sisi?
Kama miaka 3.
Okay, mtazamaji, kama ulivyosikia mama yetu alisumbuliwa ndani ya miaka 3 na maradhi hayo kuhusu moyo, tena ulitanuka, sio pressure tu, ulitanuka moyo wake. Lakini siku ya siku Mungu akatukutanisha na yeye. Ilikuwaje tu tuendelee sehemu hii?
Nikakutana na wewe nikakuelezea kwamba na tatizo la moyo, pressure inanisumbua, ukaniambia nije nichukue dawa, nikafuatilia dawa zako, nikatumia mara ya kwanza, nikaletewa zingine mara ya pili, nikatumia, lakini kila nikienda kliniki naambiwa pressure yangu iko normal, ina maana iko vizuri, haijapanda tena mpaka sasa hivi. Na kila nikienda sasa hivi na miezi kama 6 sijaenda tena hospitali.
Kwa sasa hivi?
Sijaenda tena hospitali na dawa zile sizitumii tena.
Mashallah, mashallah. Ni rehma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla iliyopitia katika mikono yetu. Ndugu zangu, kila jambo lina sababu. Sasa hivi nikueleze tu ukweli, maradhi ya presha yamepata ufumbuzi wake. Najua watu wengi wameshatapeliwa, wamedanganywa sana. Na hata mama binafsi ashawahi kutumia pia dawa za watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu tu alijalia kwa sababu ya hali alionayo mama yetu, tulipomtembelea siku moja tukajua hayo, na sasa Mungu akajalia tukampa dawa, na leo hii anathibitisha uzima wake. Kwa hivyo sasa hivi hata ukitembea hakuna moyo kusumbua.
Moyo hausumbui na dawa sio chungu, dawa zake ni nzuri tu, moja unatumia na maziwa, hazisumbui chochote. Yaani hazina hata uchungu kusema mtu ushindwe kuzitumia. Dawa zipo aina mbili, moja ya maziwa, moja unachemsha na maji ya uvuguvugu.
Na haya macho, labda mama yangu, samahani mtazamaji, labda ulikuwa hujui, mama yetu pia amepata mtihani wa macho, haoni. Kwa hivyo kutokana na hali yake hiyo, tulipaswa tuwe tunamtembelea kuja kumuona, na kabla ya kujua hiyo shida ya moyo aliyokuwa nayo. Na haya macho pia alikuja kujaje? Ni kwa ajili ya hiyo pressure ama ilikuwaje?
Hapana, sio kwa ajili ya pressure. Macho matatizo tu mengine.
Yalikufa kufa tu ama amezaliwa hivyo?
Sijazaliwa hivi, alikufa tu. Lakini sio ghafla, yalianza kusumbua sumbua, kupoteza uono.
Haya, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri mama.
Amina inshallah.
Unamwambia
Jamani, nawaambieni binadamu wenzangu wa Tanzania, dunia nzima, kama mnaniona mnanisikia, dawa ya presha ipo kwa huyu baba na nzuri sana. Mimi imenisaidia mpaka leo. Sinywi dawa kidonge chochote cha presha na niko vizuri, kazi zangu nafanya kama kawaida, sina presha yoyote. Na hata nikienda hospitali sasa hivi, hata nikienda kupima duka la madawa, nikipima presha yangu ipo vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumieni hii dawa, ni nzuri, sio muongo huyu baba, ni kweli inasaidia sana sana. Yani sina tena presha. Kichwa sasa hivi hakinisumbui kama mwanzo, mapigo yangu ya moyo yako vizuri. Kwa hiyo miguu sasa hivi mimi haivimbi kama mwanzo. Hata vitu vingine nakula na vinisumbui. Nashukuru Mungu.
Mama, nikushukuru sana.
Haya, asante babangu.
Mtazamaji, hiyo ni dawa ya pressure ambayo tunaita sisi ni anti-kilewa. Iko namba 1 na namba 2, lakini kwa sasa tunatumia sampuli 1 mpaka 2 hiyo ya Haitham Shifau tunaunganisha na antikilewa, inakwenda kusafisha damu. Hizi dawa kazi yake kubwa kabisa ni kuondosha mafuta kwenye moyo na sehemu zote ambazo zimeziba katika mwili wa binadamu. Kinachosumbua mpaka mtu anapata pressure ni kwa sababu ya mishipa yake kufura mafuta. Kwa hivyo msukumo wa damu unakuwa hauko standard, hauko barabara. Hivyo basi hupelekea moyo kusukuma damu kwa shida, ndio sasa inapelekea kuitwa pressure, ima kushuka ama kupanda. Dawa yetu uzuri wake, pressure ya kupanda inapiga vizuri mashallah, pressure ya kushuka inapiga vizuri mashallah, moyo uliotanuka ndio kabisa, sijui moyo umefanyaje, safi. Kwa hivyo hakuna haya hivi sasa mtu kutumia mavidonge. Vidonge ndugu yangu, bado unapandikiza sumu mwilini, uende kupata solution kamili katika afya. Kumbuka hii miti Mwenyezi Mungu ametuumbia kwa ajili ya kuleta shifaa, kuleta sababu ya ponyo katika maisha yetu. Hakuleta kwa ajili ya kupata oxygen peke yake. Miti ndio maisha yetu mwanadamu. Miti ndio asili yetu, na ndio maana hata ukikata misitu mvua inagoma. Ukiondosha misitu hali yao inaharibika. Kwa nini? Miti hii ni manufaa kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu ametuwekea hivyo. Leo tumemtembelea mama yetu kwa ajili ya kupata ushuhuda huu, naye pia alipata hamu ili apate kuzungumza na wewe mtazamaji kwamba presha inatibika bila wasiwasi wote, iwe ya kushuka, iwe ya kupanda, iwe moyo mkubwa, madamu ni presha, iko dawa yetu inaitwa Antikilewa. Fika Kariakoo, msikiti wa Mtoro, Dar es Salaam insha Allah. Mimi mwenyewe sasa hivi niko, tutaonana. Kama siko nitasafiri kidogo, lakini ahla wasahla, mara nyingi sasa hivi nipo. Ukifika Mtoro uliza duka la Saim Gwao au uliza duka la dawa inaitwa Mti Mkuu. Lakini uzuri zaidi, kama presha yako pia ni ya kichawi, tunayo dawa nzuri inaitwa Mti Mkuu. Tunakuambatanishia nao kwa pamoja ili kupiga jiwe moja kwa ndege mpaka watatu biidhnillahi taala. Nikushukuru mtazamaji kwa kutufuatilia inshallah, lakini pia nikukaribishe kinaga ubaga kwa moyo mkunjufu katika ofisi zetu za Kariakoo msikiti wa Mtoro. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Shukran wa jazakallahu khair.